Kungumanga ni tunda linalopatikana sana kwenye bara la Asia pamoja na falme za Kiarabu. Kwa hapa kwetu ni nadra sana upatikanaji wake, na kungumanga ni sehemu ya msaada haswa kwenye changamoto mbalimbali za kiafya. Na tukizungumzia changamoto za kiafya, ziko changamoto mbalimbali. Sasa leo nazungumzia kungumanga, sizungumzii komamanga, nazungumzia kungumanga. Kungumanga ina asili ya ukavu, yani tunda lake mseme ile seed, yani tunda lake ama mbegu yake ipo asili ya ugumu ugumu, na huwa linasagwa, inapatikana ule unga wake, na matumizi yake mara nyingi hutumika sana kwenye maji ya moto ama uji mwepesi. Msaada gani inapatikana kwenye kungumanga? Kina mama ambao wanaonyonyesha mara nyingi wana shida ya kutopata maziwa ya kutosha. Sasa kungumanga ina msaada mkubwa sana kwa kutoa maziwa ya kutosha kwa kina mama ambao wanaonyonyesha. Lakini pia kungumanga inasaidia sana kwa kina baba ambao wana changamoto kwenye kibofu cha mkojo ama wenye matatizo ya figo, ambao wenye changamoto ya kutokupata haja ndogo vizuri. Maana yake kumbe inaenda kusaidia mpaka kuondoa ule uvimbe ambao unayosababishwa haja ndogo kutokupata vizuri. Maana yake tunaizungumzia tezi dume. Lakini isitoshe pia kungumanga inasaidia sana kwa kina mama ambao mayai yao hawapevuki vizuri. Yaani maana yake wanapata maumivu makali wakati wanapata hedhi. Yaani wanapokaribia kupata hedhi au kipindi ambacho wako kwenye hedhi wanapata maumivu makali ya tumbo. Sasa japokuwa kwamba wale kina mama ambao wanashughulika na mambo ya urembo huwa wanatumia kungumanga kama sehemu ya kulainisha muonekano, yani kulainisha macho ama kama kilevi fulani, lakini kungumanga ni sehemu ya tiba kwa wale ambao wenye changamoto mbalimbali. Kwa hiyo ukiwa ni sehemu ya watu ambao wanasumbuliwa na tatizo la haja ndogo, kina mama ambao wananyonyesha maziwa yapatikani vizuri, lakini pia wanapata maumivu, wale ambao wanapata maumivu wakati wa kupata hedhi ama wanapata maumivu kipindi cha hedhi, basi hebu watumie hii kungumanga kama sehemu ya tiba. Unatumiaje? Chota kijiko kimoja cha mezani, tumia kwenye maji ya moto kwenye kikombe cha chai asubuhi na jioni, au unaweza ukatumia kwenye uji wa lishe asubuhi na jioni. Hata kama umekosa uji wa lishe, tumia uji wa kawaida, lakini tumia asubuhi na jioni. Zoezi hili dumu nalo kwa muda wa siku 14. Na kama changamoto yako iko kubwa kidogo, tumia mwezi mmoja, yaani maana yake tunazungumzia siku 30. Mabadiliko makubwa utayaona. Wale kina mama ambao wenye changamoto ya maumivu wakati wa hedhi, kina mama ambao wana changamoto ya kunyonyesha, wataona mabadiliko makubwa. Kungumanga ni sehemu nzuri ama ni sehemu mojawapo ya kuboresha afya. Na hakika nitakuwa nimeeleweka vizuri. Basi kumbuka tu kwamba mimi ni mtaalamu wako wa tiba ya mimea, si mwingine ni mtaalamu Mandai. Kama una changamoto zozote nipigie namba yangu, naanza na alama ya kujumlisha 255 745 900 600. Nikutakie siku njema, nikutakie afya njema. Bye bye.